Mpati. Anaenda kucheza mbali yule.
Friji Bovu na majukumu mengi sana.
Sana.
Inabidi tukuache uondoke, lakini wewe uliwahi kusema na sio uliwahi, juzi tu hapo ulisema kwamba Feisal anaenda Simba, mpaka sasa hivi tumeona mambo kimya, hakuna kinachoeleweka mpaka sasa hivi.
E bana, ndio.
Anaenda kweli?
Simba wanahangaika naye huyo. Simba wanahangaika naye. Simba na Azam ni kitu kimoja. Issue ni kwamba viongozi wa chini wa Azam wao ndo wanabana, lakini uongozi wa juu wa Azam ushakubali. Sasa hivi unajua timu iko kwa Yusuf Bakhresa, mtoto wa Salim Said Bakhresa. Kwa hiyo kidogo ndo wanabana bana pale. Unaambiwa kabisa kwamba Feisal Salum wao Azam wameweka kipengele ili uvunje mkataba wa Feisal Salum Failasufi lazima uwe na bilioni 1. Sasa yes, lazima uwe na bilioni 1, B moja.
Inawezekana sasa.
Sasa kwa Feisal Salum kwa uwezo alionao, mimi ukiniambia Feisal ana deserve kuchukua bilioni 1, mimi nakubali. Ha? Sasa wewe kuna mchezaji wa kumlinganisha na Feisal Salum sasa hivi kwa wachezaji wazao hapa Bongo? Nani hata mchezaji wa kigeni? Kwa uwezo alionao Feisal Salum. Ha? Yule anakuofa kila kitu uwanjani, anafanya sex na mpira yule. Cheza mpira ule katikati pale, anatifua, anapiga kiatu alafu haogopi. Alafu anafunga nje ya 18 na anapiga faulu siku hizi. Anafanya kila kitu, majukumu yote anafanya uwanjani. Kwa hiyo ukiniambia unataka Aziz Ki umembakisha kwa bilioni 1.3 alafu Feisal Salum ushindwe kumpa bilioni 1. Kama Azam kweli wanataka bilioni 1, Simba wachange, kwani hela wanakosa? Mo anaweza kutoa milioni 500, Mohamed Dewji, bilionea Mo anaweza akatoa milioni 500. Hiyo milioni 500 mashabiki hawezi kutoa. Wanao. Yaani mashabiki wa Simba na Yanga wana hela kinyama hawa jamaa. Vibaya mno. Kuna watu wanafanya kazi mawizarani huko, kuna watu wako huko wanauza madini huko. Kuna sasa kama kina wale tu wanachukua hela kula kutosha mashabiki hao.
Tumeona wakina Kibashimana wanachangiwa hela hapo uwanjani. Wanapewa na kula tu ya soda.
Leo mwaka sasa jamani, Azam anataka bilioni 1. Sasa mimi natoa milioni 500. Na of course Simba alishatoa milioni karibia 560 mpaka sasa hivi. Lakini hii nyingine kama mashabiki waliweza kuchangia kiwanja hewa, wanashindwa vipi kumchangia Feisal wamchukue? Kwa sababu Feisal Salum atawasaidia. Simba na Yanga walikuwa wanashindana. Simba na Yanga walikuwa wanashindana ile nani zaidi umesahau. Simba akaenda kuweka ukuta ule, kujengea eti uzio uwanja wao. Sasa si unaona kama mashabiki wa Simba walikuwa na moyo na morali ya Simba kuchangia wanaweza sana. Kama waliweza kuchangia ule uwanja tu kawekewa tu uzio na nini hela zikaishia hapo. Milioni 500 ni siku hii. Ikawekwa tu namba pale. Sijui namba ya M-Pesa kaka inafunika siku hiyo hiyo. Yule Nifa mpaka akakamatwa, unakumbuka? Nifa. Yule dada yule rafiki yangu sana Nifa.
Aliyekusanya hela za
Maafa. Kama Nifa tu ndani ya siku moja alipiga sijui milioni ngapi ile. Bana.
30 na.
Nifa huyo. Nifa tu huyo yani. Simba na mashabiki wao wanashindwa kuchanga milioni 500 kwa siku mbili. Feisal anaingia pale. Uzuri Azam wameweka clear vipengele vyao. Bilioni 1. Ingawa kwa Simba hata milioni 500 Feisal anaenda. Simba na Azam ni tu kugeresha geresha. Kumba.
Friji, pengine labda hapo hapo kwa Feisal. Ilikuwa inasemekana kwamba kuna percentage pia ambayo Young Africans wanatakiwa wapewe kama Feisal atauzwa kuelekea Simba Sports. Hii imekaaje?
Iko wazi na nilijaribu kufuatilia. Mwanzo mimi nilikuwa naipinga ila baadaye nilifuatilia nikakuta ni kweli. Yanga waliweka hicho kipengele kwa sababu waliamini Feisal hatakiwi na Azam. Walikuwa wanajua kabisa hii mchongo Feisal anatuzuga. Feisal anataka kuzunguka mbuyu aende zake Simba. Kwa hiyo Yanga walichokifanya, mama aliposema siku ile, nyie Yanga timu kubwa mnahangaika na mtoto, mwacheni mtoto aende. Yanga si kamatwa kona mama. Yanga alipokamatwa kona wakaenda wakatengeneza terms kwenye makubaliano sasa kumuuza mchezaji wetu, na hiyo iko wazi, unaweza ukafanya mchezaji wetu huyu tunakuuzia. Of course hata hela ilikuwa ndogo, milioni 100. Yaani Feisal Salum milioni 100. Kwa hela hii ya milioni 100 tunaomba kipengele chetu kizingatiwe. Akiuzwa kwa timu yoyote ya ndani, asilimia zetu 25 tunataka.
Kwa kwenye bilioni 1 kama milioni 250.
Kwa ukipiga kama milioni 250 Yanga inabidi wale bure tu pale. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo kwanza isiwape shida, kwa sababu ndio utaratibu. Si kama Simba na Samatta. Simba alikuwa anapata pesa kwa Samatta, ameenda Genk, Simba anavuna, ameenda Aston Villa, Simba anavuna. Kwa hiyo sasa Yanga nayo walimuona huyu ni gifted player, yani hii ni talent kweli kweli. Sio kwamba Feisal atadhoofika kitoka Yanga eti kwa sababu labda alipitia hizi changamoto, kula sukari sijui na nini na nini, labda kumsema sana. Walijua yule mtoto he is matured enough, maturity yake ni ya kiwango cha juu, kwamba hata akitoka Yanga Afrika kwa manyanyaso, akienda kule bado ataendelea kuwasha moto, na ndivyo ambavyo amefanya. Kwa hiyo wanajua hata huyu na Yanga wanajua kwamba Simba na Azam ni kitu kimoja.
Washikaji wale wanajuana. Kwa hiyo ni rahisi zaidi Faisal kwenda pale Azam kuzunguka mbuyu kwenda zake Simba. Kwa hiyo akaweka iko kipengele ili kiweze kuwabana pia. Lakini mwisho wa siku kama Simba hiyo pesa wanayo, wakaruhusu mashabiki wachange sijui milioni 500, wakaongeza na milioni 500 ya Mo. Chuma kinaingia, kwani Yanga kila milioni 25 wao Simba wanaumia kitu gani? Wakila hiyo faida ya asilimia 25. Kwani Simba wana shida gani? Cha msingi sio wampata mchezaji wao.
Friji, pengine kwa namna ambavyo Simba ilivyo sasa hivi, unahisi wana uhitaji mkubwa wa Faisal Salum?
Kaka, hakuna mtu ambaye hamtaki Faisal Salum. Yaani Faisal ni kama mwanamke mrembo ambaye wewe mwenyewe hujawahi kumuona. Ni kama mwanamke mrembo sana au binti mrembo sana ambaye ameumbwa katika siku 7 za uumbaji. Ni ile siku ambako Mungu alikuwa ndo siku ya mwisho ya 7 ya mapumziko, akaumbwa. Wewe ushawahi kuona mwanamke mrembo wewe? Ndo Faisal. Yaani kila jicho linatamani kumuona. Huyo binti akikatiza akienda dukani, wewe unakaa kwenye geti unataka tu muangalie. Yaani sio umsemeshe.
Muangalie.
Umwangalie tu wewe, anakukosha, anakusuuza nafsi yako. Mara ametoka wewe ameenda kuchota na wewe huyo. Yaani ni mradi tu umsindikize hadi bombani, alafu unarudi. Au mwambii kitu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni mrembo. Anasuuza moyo wako. Sio kwamba eti utamuoa, no. Lakini kwa sababu ya urembo wake. Sasa ndio huyo Faisal. Yule Faisal leo hakuna timu hapa. Yanga yenyewe anahangaika naye. Yanga yenyewe wanamtaka.
Yanga bado anahitaji na Faisal.
Lakini Faisal ameangalia akienda Yanga ni kama vile ameenda kula matapishi yake. Kitu gani ataenda kukifanya cha ziada? Alafu pia akaangalia kwamba Yanga kile walichokifanya kwake, walivyombania bania. Alafu kingine ameenda kuangalia pia pale Yanga Afrika namna ambavyo mikataba inavyokuwa, mchezaji anapopata kiwango kinavyoenda juu, wanavyowabana wachezaji hawaruhusu kuondoka. Hiyo ndio shida Yanga walionayo. Mzize zimeshafika hadi bilioni 1.8 na Wydad Casablanca anawaambia watawapa hadi pre-season bure kabisa, watawalipia accommodation, ndege go and return. Morocco hiyo babu, lakini bado wamemkatalia Mzize. Unaelewa vizuri? Anajua chuma kikienda kuwaka moto kule, bado wataendelea kumbania hivyo hivyo. Kwa hiyo anaenda Simba ambapo kuna free. Na of course Simba inaruhusu wachezaji wengi wanaondoka. Simba ukitaka kuondoka kwenda sehemu bana, umewasha moto, Simba anakuruhusu unaondoka. Kwa hiyo anaangalia vitu ambavyo vitakupa faida, vitu ambavyo timu ambayo itakupa exposure kutoka pia. Na akiangalia Simba robo finali hizo anaenda mara kwa mara. Yeye ameenda lini robo finali Faisal? Hajaenda. Kwa hiyo anajua hata msimu mfano Faisal angekuwa kombe la shirikisho, anaenda robo finali. Na kwa uwezo alionao, oi, na Mpanzu ndani, sijui au ndani, ile Simba inaenda hadi finali. Kwa hiyo Faisal hakuna timu isiyomtaka. Nimetoka kusema kama mwanamke mrembo kweli kweli aliyoumbwa siku ya mwisho, siku ya saba ambayo hamna kazi, siku ya mapumziko. Sasa kwa sababu hata Kaizer Chiefs wanamtaka by the way.
Yeah.
Yes. Hamtaki tumalize?
Tunafunga na hili.
Mbona mnanikamia?
Hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans kubania wachezaji kwenda kutafuta malisho mengine, pengine ni mfumo ambao wamejiwekea ama kuna namna ambao pia wanakuwa na hofu kama mchezaji akienda kule na wakikutana anaweza kawa ni athari kwa upande wao.
Ni ushamba. Ushamba wanaofanya. Ushamba. Ni ushamba kwa sababu mchezaji anapofikia level fulani lazima vilabu vichungulie. Ushaona vilabu vinachungulia ujue huyo mchezaji ana kitu. Na kama mchezaji ana, mfano huyo Mzize huyo ameshatakiwa hadi na Watford ya Uingereza. Katakiwa hadi na jamaa wale wanaitwaje wale jamaa wa Ufaransa. Kuna tena Ligue 1. Wanatakiwa na timu ya Ligue 1 ya Ufaransa pale Montpellier.
Montpellier.
Ha? Lakini bado Yanga wanakomaa naye. Sasa hivi amefunga goli 2, Wydad wanataka kurudi tena. Rulani Mokwena anataka kurudi, bilioni 2 anataka kuweka mezani. Lakini unaambiwa Yanga Afrika sasa hivi wameweka dau ili kijana asifuatwe fuatwe, ameweka bilioni 20. Wewe si ulienda jana, si ulinunuliwa nguo na engineer au hujaenda?
Mimi sijaenda.
Haujaenda kununuliwa nguo na engineer. Wewe ndugu yangu ulienda jana kununuliwa nguo na engineer nasikia. Aliwarudia jana waandishi wa habari. Sasa kwenye ile press Ally Kamwe alisema kwamba Clement Mzize dau lake sasa hivi ni milioni 20, bilioni 20. Hakuna mchezaji wa bilioni 20 pale.
Asante.
Asante sana.